Usiri utakuangamiza. Nakuletea hii somo kwamba usiri utakuangamiza. Nyakati hizi tumejikuta kwamba kwa neema ya Mungu watoto wengi, binti zetu wanasoma, wanajifunza Kiingereza hapa na pale, wanajifunza haki ya mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine, na hasa hao mabinti wanaopanda magari ya njano, wanawaambia wazazi, respect my privacy, yaani kwamba wanataka kutunza usiri wa mambo hayo. Mimi nataka nikuambie usiri utakuangamiza mwanangu. Nimeona watu wengi wakipitia hasara kubwa sana. Mabinti wengi wamepitia hasara kubwa sana kutokana na usiri, na ndio maana ninakuletea somo hili. Yuko binti ambaye aliingia kwenye mahusiano na kijana. Kijana anamwambia mimi nakupenda sana, lakini wewe bado unasoma, uko form 3, uko form 4, bado mdogo sana. Ukimwambia mzazi hawezi kukuelewa, ukimwambia yote yule hawezi kukuelewa saa hizi. Kwa mimi nataka tutunze siri, tuwe kwenye mahusiano. Wakati huo anataka kutembea naye. Binti akakubaliana na huyu kijana, akatunza siri asiwaambie wazazi wake. Yaani jambo lililotokea kwa kweli ni la kuumiza sana, kwa sababu huyu binti alijikuta anatembea na huyo kijana, anabeba mimba, huyo kijana anampa dawa za kutoa mimba. Akimaliza kutoa hiyo mimba, mimba hiyo imetoka, ana wiki moja mbili, anaendelea kumkumbatia kana kwamba anataka kumfariji, njoo tuonane, pole sana, pole sana, analala naye tena. Kwa hiyo inapita miezi 3, ameshatoa mimba mara mbili. Kwa hiyo huyu kijana hajali hata afya ya huyu binti, afya ya kizazi chake, hamjali kwa chochote, anajali tamaa ya mwili wake. Lakini binti kakubali kutunza siri kwamba yuko kwenye mahusiano, anakubaliana na kijana watunze siri kwa wazazi wake. Lakini nimekutana na wengi wamepata hasara pia pakubwa sana kiuchumi. Anaingia kwenye mahusiano na kijana, pengine binti ameshaanza kazi, anapata mshahara wake, ana miaka 23, 24, 25 au zaidi kidogo. Anakubaliana na kijana kwamba bado muda wa kuwaambia wazazi, anatunza siri, wanawekeza pamoja, wananunua viwanja pamoja, na kijana anaandika majina yake kila kitu, mimi ndo nitakuwa mume wako. Wanaishia kudhulumiwa, baadaye ndio wanaanza kulia. Nimekutana na mabinti wanapata hasara, mabinti wadogo miaka 13, 14, wako form 2, wako form 3, wako form 1. Anaingia kwenye mahusiano na kijana, anatunza siri, kijana anaishia kumlawiti. Maana umri huo binti hajajua hata shughuli ya kukutana na mtu kimwili. Kwa hiyo anafundishwa kukutana na mtu kimwili, anavyofundishwa mbele, anafundishwa na nyuma, anajua yote ni kawaida. Lakini tatizo ni usiri. Mimi nataka nikuambie mwanangu, nataka nikuambie binti yangu kwamba kama mama yako mzazi ni mtu ambaye anasikiliza, mnaweza kusikilizana. Usiogope wala usione shida kumwambia chochote unachokipitia kwenye mahusiano. Hautamwambia kitu kikawa kigeni, wala usione aibu. Hautamwambia kitu mama yako kikawa kigeni. Hakuna mwanaume atakachokuambia wewe mama yako hajawahi kukisikia. Hakuna kitendo utatendewa wewe mama yako hajakijua au hajakifanya. Kwa hiyo ongea na mama yako mzazi kama yuko mtu wa hali ambaye unaweza kuzungumza naye. Kama wewe ni mama unanisikiliza, hebu tengeneza mazingira, usiwe mkali moja kwa moja kwa binti yako. Mkali muda wote. Matokeo yake vitu vingine anaweza akakuficha. Muda wa kusimama kiukali, simama kiukali. Muda mwingine mfanye rafiki, toka naye mazingira ya nyumbani, kaa naye mazingira yoyote ambayo yeye anayapenda, toka naye out, kaa naye, ongea naye kwa uwazi mambo ya mahusiano. Mshirikishe jinsi ambavyo wewe mume wako alikutongoza, ili yeye ajue kutongozwa ni kawaida. Tangu miaka 8, 9, 10 wanaanza kutongozana, wameanza zamani sana. Na hayo mambo ya hilo tendo wanayajua, wameanza kufundishwa darasa la 4 siku hizi. Kwa hiyo wewe funguka mama, omba Mungu akupe ujasiri, funguka, usione aibu kuongea na binti yako ili na yeye apate urahisi wa kuongea na wewe. Mwambie baba yako alinitongoza hivi, aliniambia neno hili, alikuwa anafanya hiki, alikuwa anasema hiki. Mwambie hata vijana wengine waliowahi kukufuata ukakubali ukakataa, ili mazungumzo yao yawe ya kawaida kati yako na binti yako, ili mtoto awe salama, mtoto unayempenda sana awe salama. Kwa hiyo binti, wewe ndiye ninaye kuzingatia siku hii ya leo. Funguka kwa mama yako. Kama mama yako hajaweza kuwa katika hali ambayo unaweza kuzungumza naye, bahati mbaya wako wanawake wengine wapo hivyo, hebu tafuta mtu mwingine. Kama ni kiongozi wako wa dini, unamuona kama ni mtu anaweza kukusaidia, omba Mungu. Mungu akikuongoza kwamba huyu anaweza kukusaidia, mfate kiongozi wako wa dini, mfate mama mchungaji wako, mfate yule ambaye unamheshimu jirani yako, unamwona huyu Naona anaweza kunisaidia, lakini omba Mungu pia moyoni mwako kwamba Mungu niongoze kwa mtu sahihi. Alafu uwe unamweleza kwa uwazi kila kitu ambacho kinatokea kwenye mahusiano. Mwambie kijana kanifata, ameniambia hivi, ameniambia ananipenda, ameniambia niende nyumbani kwake, ameniambia nifanye naye tendo hilo, tukutane kimwili, ameniambia hata usingizi halali ananiwaza mimi. Mwambie kila kitu mama yako. Kama ni wewe binti ambaye umefikia umri wa kuolewa, atakuongoza vizuri kwamba anakuambia nini, kwa sababu maneno anayokuambia, majibu unayompa, mwambie nimekosea, nimeshaenda nimelala na huyu kijana, mwambie umebeba mimba, mwambie hata kama atalia atakuwa mkali, mwambie mwisho wa siku yeye ana aibu yako wewe na maumivu yako wewe ni maumivu yake yeye, ni aibu yake yeye. Kwa hiyo yeye ataweza kukusaidia hata pale ambapo utakuwa umekosea. Usikae ukatunza siri, utaishia kwenye mateso makubwa na mahangaiko. Siri itakuangamiza mwanangu, usitunze siri. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.